Hii unaitumiaje wewe?
Don't go
Matumizi yako ambayo unatumia.
Hii hapa isizidi dB 3.
Nataka unieleweshe
Lete mouse.
mouse kama unaendesha ndege.
Hii mimi ndio nimezoea.
Bonyeza hapo.
Wapi? Okay. Okay, sasa ile vocal chain yetu ni hapa.
Baby so pretty, yeah. Don't go there.
120 juu hii. Hapa fresh. Ngoja nikuelezee vizuri sana jinsi ambavyo nimetumia hizi plug. Plug zangu ni chache tu.
Nimeona.
Ni hizi hapa tu basi, wala sio nyingi, unaona?
Oliver.
But it's huge. Ukisikiliza unapata tone ambayo mtu mwingine angepata kwenye maplug mengi. Sasa hapa is very simple. Hapa nakuelekeza triki za msingi kabisa ambazo tumezitumia hapa. Triki ya kwanza ni hii hapa, kukata tu low ya sauti bila kufanya chochote EQ ya kwanza.
Low.
Kadiri ambavyo EQ moja inashauriwa kiafya, usitumie vitu vingi kwenye plug hii moja. Kwa hata kama kucompress, ku EQ, sio unatumia EQ moja unaitaka uikate low, uibadilishe high, sio ukazingua frequency fulani umkate, umfanye nini, yani kwa sababu unapoifanya hivyo unaifanya inakuwa too much busy. Inakuwa busy sana. Kwa hapa huyu nikakata low, basi baada ya low nikaweka de-esser.
Low.
Kwa nini nimeweka de-esser? Ili kwa sababu nitakapokuja kuhangaika na high nisipate high ambayo inafanyaje? Inachoma. Ukishaanza kuweka high kitaalamu, ukishaanza kuweka, ukishai boost kwa upande wa high, alafu kaja kukata na de-esser, maana yake yani kuna namna huwezi ukaifaidi high yako. Kwa hiyo tunakata kwanza zile S zake ili utakapokuja kucheza na high, tucheze na high unavyotaka wewe. Yaani unakuwa na uwanja mpana kuliko kwanza kuboost alafu huko tena uanze kuja kuhangaika na zile S's. Kwa hiyo hapa ndio maana hizi nikazitoa mapema. Basi ya tatu sasa hapa hii ndio inaitwa hii sasa ndio nika EQ sasa vocal yangu vizuri, nikazikata hizi boxes hizi. Oh. Hizi hapa ni boxes. Umeona bana hizi ni boxes.
Zinakuwa round ngapi?
Kuanzia 200 mpaka 400 mpaka 600. Ila 200 400 sana sana, 200 400 sana sana.
Sasa
Alafu na hii hapa pia kaitoa.
phone.
Sio yani sio kila sehemu tu unakata. Sikiliza, hamna yani frequency zote unazoziona hapo zinahitajika kwenye muziki, ndio zina contain inaitwa nini? Sauti. Kwa hiyo watu wanatoa tu kwa kukariri na kuona mahali, ila hawatoi kwa kufuata elimu za darasani. Umeona? Na hapa hapa nikaboost around 5K kwanza kwa frequency za 5000, kwa sababu nasema ambako tunanyanyua maneno ya msanii, maneno ile clarity ya vocal ndio tunaipata kwanza kwenye frequency za 5000 hapo. Na hauruhusiwi kuboost more than 3 dB. Unaona hapo kuna hizi dB zinaandika. Hapa tupo dB 2. Lakini mwisho kiafya, mwisho ni dB 3. Kwanza kabisa kwenye dB 1 2 3. Huko ndo hata ukija kufanya mastering vocals zinakuwa haziumizi.
Sawa.
Kwa hiyo kaisha, kwa hiyo baada hapo nikaja sasa ndo nika compress vocal yangu sasa. Umeona? Nika compress vocal yangu. Sikutaka izidi hapa.
Ili ufanye hivyo unafanyaje?
Yaani huyu akiimba kawaida awe anacheza kwenye 1 2, akipanda anaweza akazidi mpaka kwenye 3 mpaka kwenye 7 akipanda, ila akiwa hajapanda asizidi 3. Akipanda hata akizidi mpaka kwenye 7 10 ni sawa, kwa sababu huku compressor inakuwa inafanya kazi kubwa kutokana na huko anakuwa amepayuka. Ila akiimba kawaida isizidi minus 3.
Sawa sawa. Ndio unafanyaje hapo kutumia hapo?
Hii hapa unainyonga tu hii. Hii inakuwa hapa. Kwa hiyo hapo wewe unakuwa unainyonga, unasikiza tu, unaangalia numbers.
Unaangalia tu
Oliver.
hapo sawa.
Kwa hiyo usicompress sana, unakuwa na watu unamsikiliza.
Oliver.
Unaona sasa kama hapo hapo ni vizuri.
Sawa sawa.
Basi yaani ushauri usiboost huku nini? Shida ya producer wadogo boost nyingi. Boost yani wanaonaga ni kuboost tu. Vitu vinaweza vikakaa vyenyewe bila kuboost.
Ju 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 ju.
Kwa sababu kabla sijaanza kumix nimeenda kwenye sehemu ya beat kule.
Mm.
Nikapunguza kwanza beat, beat iko too much.
Mm.
Beat iko zero pale, una mix vipi vocal?
Mm.
Beat yenyewe tayari ishatawala. Kwa hiyo inabidi na wewe mwenyewe vocal inabidi uitoe chini uipeleke sana juu. Kitendo cha kufanya hivyo unaiharibu.
Mm. Kweli.
Umeona? Kwa hiyo baada hapo tukaja Ravox sasa ndo kuileta sasa mbele sasa, kwa sababu sipo chini huko, nishaifanya ninavyotaka, nishaishape sasa nataka ninyanyue.
Kui. Mm.
Kwa hapa nikaboost around 8 minus 8 hii hapa. Kidogo.
Ju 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 ju.
You see?
That one get one name, you Oliver.
Mm. Mm.
You see? Ningeweza kuboost mpaka huku.
Ju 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 ju. That one get one name, you Oliver.
Shaanza kucheza.
Sasa ukifanya hivi maana yake una over compress, maana plugin unaifanya inakuwa nini? Busy.
Mm.
Ikishakuwa busy kuna namna vocal inapoteza quality.
Mm.
Kwa hiyo maana nikaiboost isifanye sana kazi kubwa around hapo 8 hapo. Hapo sasa nikaja sasa kumalizia na nini? CLA vocal. Sasa huku sasa ndio nikainyanyua ninavyotaka, nikaiongeza EQ, nikaikata tena low kidogo, nikaipa vocal yangu stereo na reverb kwa mbali.
Mm.
Umeona hapo sasa ndio nikai finalize vocal yangu iweze kupata kile ambacho tulikuwa tumekimisi huku nyuma.
Mm.
Lakini hizi zote kuanzia plug ya kwanza, pili, ya tatu ndio inakuja kucontain muziki wote kwa ujumla. Ukitoa moja tu umeikosa ile tone.
Mm.
Kwa hiyo sio kama hii ndio ina umuhimu sana, zote zimekwenda kwa kusaidiana.
Ju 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 ju. That one get one name, you Oliver.
You see?
Mm.
Yangu ju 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 ju. That one get one name, you Oliver.
Mm.
Baada hapo tukamaliza na soothe kwa ajili ya kukechi tu hizo frequency mbaya.
Haya. Mm.
Basi hapo mimi nikawa nimeshamaliza vocal chain yangu.
Ju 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 ju. That one get one name, you Oliver. Ju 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 ju. That one get one name, you Oliver.
Hey.
Yangu ju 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 ju. That one get one name, you Oliver.
Kweli.
So
Boni boni
sasa hizo back vocal hizo amezimix vizuri, ila ni za kuzishape kidogo.
Mm. Mm.
Kuzibalance kuzishape kidogo.
boni boni
Back vocal hizo ni nzuri, ila tu zina kelele.
Mm.
Ni yani za kuzipunguza, kuzicheki compressor yake kidogo ilivyokaa.
Mm.
Basi kwenye back hizo hazina shida sana.
boni boni
Ila wala zina kelele tu.
Nasikia.
Zina makelele.
boni boni
Pia na room tunayorekodia blaza. Room.
boni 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 boni
Ziweke kwenye group.
yangu ju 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 ju.
Ziweke hizo zingine kwenye group, sijaziweka.
Boni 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 boni
Niweke na kaka delay kangu nisikie kanavyo nataka.
boni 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 tana wana boni boni twana ola twana ola yeah, we unanifaa, we unanifaa, sweetie, yeah. Ju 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 ju. That one get one name, you Oliver.
Sasa ona hizo delay hizi.
Mm.
Hizi delay hizi kwa nazo makini sana hizi delay. Kwa sababu kwanza muziki hauna hiyo sheria iliyoandikwa kwamba lazima vocal iwe na nini? Iwe na delay kwenye muziki.
Mm.
Delay wewe unaweka kwa sababu ipo, ila uweki kwa sababu una matumizi nayo.
Kweli.
Unaweka kwa sababu ipo, ila sio kama una matumizi nayo.
Ipo.
Yaani unaweka kwa sababu ni lazima vocal ijirudie. Lakini kumbe vocal inatakiwa ijirudie pale ambako kuna gap. Delay inapokuwa iko very continuous kwenye muziki mwanzo hadi mwisho, inachafua.
Mfano kama siona kama hii nyimbo anaimba na kata.
Pale anapokata pale ndio atakuwa delay ingie.
Ya, hapo nimekupata.
Sasa wewe unaweka mwanzo mwisho unaharibu, umeona unaharibu mziki.
Kuna nyimbo nyingine unakuta naenda tu brrrr, kama nishaelewa.
Sasa hiyo ndio mbaya. Hiyo ndio mbaya. Ndio maana ile sound uliosikia ukasema mbona nzuri ni kwa sababu delay
Nishaelewa. Hapo nishaelewa. Ila pia hapa delay imo kote. Nasema kwa mbali.
ipo hapa, nimeweka na nimeweka kwa mbali ili kusudi yani iongeze details kwenye vocal. Sio kama nahitaji, sihitaji delay mimi.
Na hii plugin wenzetu wanakipenda.
Umeona bana?
Ju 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 ju. That one guy one name Machu Oliver. We unanipa city, yeah. We unanipa, we unanipa, darling, yeah. We unanipa.
Unasikia hiyo dai. Unaisikia yani ni ndogo lakini kwenye mziki bado iko mbele ya beat. Yaani beat inapiga inavyoweza ila huyu jamaa yani yeye yuko pale pale.
Nishaelewa.
Wewe beat piga mziki.
We unanipa city, yeah. We unanifaa, we unanifaa, darling, yeah. We unanifaa, we unanifaa, darling, yeah. We unanifaa, we unanifaa, city. We unanifaa, city, yeah.
Kuna sehemu kaimba hapo, ingia kwenye group.
We unanifaa, we unanifaa, darling, yeah. We unanifaa, we unanifaa, darling.
Wewe unanifaa.
Ganga make it dance, I'm in fire. My speed number many guy. I need you this time no.
Sasa tuweke kwa mfano tunafanya hapa mastering. Let's do like we want to do. We want to make mastering here. It's very simple tu. Punguza kidogo sauti.
Ganga make it dance, I'm in fire.
Yaani hivi ukiona umeweka plug ya mastering afu kaanza kuona kama kuna matatizo yameibuka, jua wewe umefeli huko nyuma vibaya mno.
Kwenye mixing.
Kwa sababu mengi mastering ukiweka tu wengi wanategemea utapata kitu kizuri, lakini mastering inakwenda kuruin muziki mzima. Kwa hiyo mastering cha kwanza ukishaiput bila kufanya kitu kikubwa sana, if you the sound was good, unajua hapo umetoboa.
Ulifanya vizuri huko nyuma.
Ganga make it dance, I'm in fire.
Halo.
Ganga make it dance, I'm in fire. My speed number many guy. I need you this time no. Give me this time in fire. But mimi basi nipone na moyo wangu upoe. Oliver, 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 Oliver. Sherie. Boni, boni,
Bonge moja. Yaani sasa unaanza kujiona kama uko Nigeria hivi, yaani unaona kama sasa kumbe tunaweza tukashindana nao hawa.
Kumbe tunaweza.
Sasa hizi baki hizi.
Boni,
Yaani baki hizi umejitahidi sana, ngoja nizipunguze tu sauti. Hazina haja kufanya mambo mengi.
boni, boni, twana boni, boni, twana
Hizo.
Of course, wewe niangalie nyimbo zingine.
boni, boni, twana
Sasa hii haifanyi kazi, umeona hii?
Mm.
Hii compressor umeweka lakini haifanyi kazi yoyote.
boni, boni, twana
Unaona mshale haufanyi chochote, maana hiyo ni compressor iliyokufa.
Mm.
Haifanyi kazi hapo. Inatakiwa icheze ile, umeona?
boni, boni, twana twana boni, boni, twana twana
Lazima icheze compressor ndio inaonekana hii compressor ipo hai. Bila kucheza compressor haifanyi kazi.
boni, boni, twana twana
Yeah. Of course, watu angalie. Compressor nyingine.
boni, boni, twana twana
Yeah. Ila release siku zote ya compressor isiwe karibu sana. Sawa tajiri.
Iwe iwe.
Hii kidogo mbali.
Okay.
Ili kwa sababu ikiwa mbali inasaidia maneno yapate muda mzuri wa kufanyaje, ya kuchakatwa kwenye ile injini ya compressor. Ina maana kama ikiwa karibu maana yake sinafanya hivi kazi compressor hivi. Unaona release ikiwa mbali maana yake inafanya hivi.
Mm. Okay. Kwa hiyo hizi inabidi compressor hiyo hivi.
Ili maneno yasikike.
Yes. Mm.
Ila kwa mfano kwa compressor ya haraka haraka unaweza kutumia labda kwenye hip hop. Aje kijepeji jepeji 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 wewe unaweza kama ili yale maneno Ya mkamate yani.
Release iwe kubwa sana.
Iwe fupi. Kwenye msanii labda wa kuchana. Ila ushaona mtu anaimba maneno
Kidogo kidogo
lazima release kidogo iwe mbali kusudi compressor iwe inaingia taratibu, unaelewa?
Ushaelewa.
Boni boni twanaola twanaola.
Sio karibu sana. Alafu hii inatakiwa iwe ya kwanza kuwekwa.
Hiyo procedure.
Yaani kama una vocal yako unataka kuisafisha, NC1 inatakiwa iwe ya kwanza.
Ya kwanza.
Kwa sababu si ndio inakusafishia, afu kumbe unaendelea na process zako. Sasa wewe ushaanza na process, katikati ya process unasafisha, sasa unasafisha nini?
Alafu kusafisha. Kweli.
Eh?
Ushaelewa.
Na haitakiwi isizidi -10 hii. Usifike huko kwenye 20 kwa sababu hii inakula vocal.
Najua.